Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Uchunguzi wa BBC unakuletea taarifa maalum kuhusu wanawake waliochukuliwa Kenya kama watumwa na kupelekwa Somalia.
Wanakuambia tunataka kukupeleka Dubai ukafanye kazi, na ofisi zetu ziko kule Lamu. Kwa hiyo mpaka uende Lamu, Garissa, ndio ukaonane na wale maajenti wetu ndio wakupeleke.
Rais wa Marekani akutana na viongozi wa Ulaya kuzungumzia biashara, huku wingu la siri za Uingereza kutangazwa Marekani likirindima. Katika habari za michezo usiku huu, ushindi wa Manchester United watunukiwa kwa jiji la Manchester kufuatia shambulio la Jumatatu lililosababisha vifo vya watu 22. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Uchunguzi ambao umefanywa na BBC umegundua biashara ya kisiri ya kuuza wanawake inayofanywa na kundi la Al-Shabaab. Wanawake hao hufanywa makahaba na kufanyishwa kazi za ndani nchini Somalia. Kundi la wanawake walioweza kutoroka wamezungumza kwa mara ya kwanza na BBC kuhusu masaibu waliopitia katika kambi za Al-Shabaab. Mwandishi wetu Ansoi amekutana na wanawake hao katika eneo la siri katika mwambao wa Kenya. Tumebadili majina yao ili kulinda usalama wao.
Ana umri wa miaka 19 tu na tayari msichana huyu tunayemwita Faith amejionea mengi maishani mwake. Anasema aliahidiwa kazi miaka 3 iliyopita, badala yake akajipata akiwa mtumwa wa Al-Shabaab.
Watu walikuja wakaniambia kuwa kuna kazi sehemu za Malindi. Tukaja kuchukuliwa hiyo siku ya pili, nilikuwa mimi na marafiki zangu. Tukapewa maji ya kunywa, na tulipokunywa yale maji ni kama ilikuwa na vileo fulani. Baada ya hapo ndo tukajipata kwa chumba hapo. Hapo ndani pia kulikuwa na wanaume wawili. Na sasa walitunajisi hao wanaume, tukapotelewa na fahamu sasa kabisa tena. Tulipofunguka vile akili zetu tulijikuta msituni. Mimi peke yangu ndo nilikuwa hapo msituni.
Alijifungua mtoto huyo akiwa peke yake msituni. Aliishi humo na mwanawe kwa muda wa miaka 3 kabla ya kuokolewa na mganga. Faith ni mojawapo wa wanawake wa Kenya wanaosema walipelekwa Somalia bila hiari yao na kugeuzwa watumwa wa nyumbani na wa kimapenzi.
Hiyo yaonekana walikuwa wengi, sikuwajua idadi yao ni wangapi. Alafu pili, walikuwa ni waume kwa sababu sauti ya kiume yajulikana, lakini sikujaliwa kuwaona kwa macho sura zao. Nilikuwa nikiwasikia tu usiku waongea, lakini nikiulizia naambiwa isipokuwa niliona wale ambao walikuwa wakija usiku kufanya mapenzi na mimi.
Yaani waja usiku wakupeleka wanaume wawili, wakunajisi mbele nyuma.
Hawa ni baadhi tu ya wale waliopiga moyo konde na kutoroka, hususan nyakati za usiku. Walitembea kwa siku kadhaa kupitia msitu ambao tunaamini ni wa Boni. Msitu huu ni mkubwa na bila shaka kuimarisha usalama hapa ni changamoto kubwa. Hata hivyo, kutoka angani tumeweza kuona vijia vidogo ambavyo tunaambiwa kwamba vinatumika na wapiganaji wa Al-Shabaab kusafirisha watu na bidhaa zao. Lakini sio wanawake wote waliokwenda Somalia kwa kuhadaiwa. Sara alijiunga na kundi hilo pamoja na mumewe aliyekuwa mpiganaji. Lakini mume huyo alipotoweka, Sara alihofia maisha yake na kutoroka. Alifichua siri zao Al-Shabaab.
Wanajileta tu kama wanataka kukupeleka Dubai. Wanakuambia tunataka kukupeleka Dubai ukafanye kazi, na ofisi zetu ziko kule Lamu. Kwa hiyo mpaka uende Lamu, Garissa, ndio ukaonane na wale maajenti wetu ndio wakupeleke. Sasa wakati utafika Lamu, utaona kweli ofisi na utapewa mahali pa kulala, but ikifika usiku ndio watakutoa na usiku sasa wakutoroshe na huko. Wakwambie ukitaka usalama wako unyamaze na tuende.
Anasema kambi alimokuwa akiishi lilikuwa na wanawake zaidi ya 300, wengi wao wa Kenya. Tuliokutana nao huenda ni asilimia ndogo ya wale ambao wamehusishwa katika ulanguzi wa binadamu.
Maafisa wa serikali nao hawajui idadi ya waathiriwa.
Kuna uwezekano wa visa kama hivyo, lakini ni changamoto kwa sababu wale ambao wangeenda wakitokea jambo kama hilo, kitu cha kwanza ni kuripoti. Wakisha ripoti ndio tuweze kufanya uchunguzi, tuweze kujua chanzo na maana, nani anayefanya kama kazi kama hiyo, alafu tuweze kuchukua hatua zifaazo.
Wanahofia huenda wakatengwa na jamii zao, na pia wanakisia serikali haitawaamini. Hawana wa kuwasaidia, kwa hivyo wao hukutana tu faraghani. Hali hii inawaacha wanawake wengine wengi, hasa katika pwani ya Kenya, katika hatari ya ulanguzi. Ansoi, BBC, Mombasa.
Hebu tuzungumzie swala hili na mchambuzi wetu wa masuala ya ulinzi na usalama Simiyu Werunga akiwa katika studio zetu za Nairobi. Karibu sana Bwana Werunga. Inakuwaje utumwa unatokea katika karne hii?
Tatizo ni kwamba kumekuwa na hili swala hapa nchini, haswa wale wanaotaka kwenda kufanya kazi nchi za Uarabuni, na nadhani serikali imetoa mikakati ikasema kwamba wale wote ambao wanajihusisha kuwa kwamba hao ni maejenti wa kupeleka Wakenya Uarabuni lazima wawe wamerejista na Kenya Labour Ministry. Tatizo ni kwamba Wakenya wengi wana matatizo ya hela, wana matatizo ya kijamii, hata wakipewa mipangilio ya kufata, wengi hawafati because wamezoea kwamba wakienda Uarabuni kuna wale kweli wanafanikiwa kutengeneza pesa za kutosha warudi nyumbani. Sasa tatizo ni kwamba jamii zetu hazitaki kuelewa kwamba kuna utumwa wa sasa, na hata huko Uarabuni kuna utumwa na wengi wanaumia.
Kwa hiyo hili zaidi ni swala la pengine maslahi, umaskini, watu wakitaka kusaidia familia zao zaidi na wanaingia kwenye mitego hii kirahisi, sio?
Hiyo ndio tatizo. Alafu la pili pia ni kwamba wazazi, na hili ni jambo limezungumzwa sana hapa Kenya na Afrika Mashariki, kwamba wazazi pia wawe wanajihusisha kujua kwamba ni kina nani hao wanajiita maajenti na ni vipi wanachukua watoto wao kuwapeleka nje kufanya kazi. Kwa sababu ya matatizo ya kifedha ya kijamii, unapata wazazi wengi bado hawataki kufuatilia kuelewa ni vipi watoto wao wanachukuliwa wakiambiwa kwamba wanapelekwa kufanya kazi. Sasa ni jukumu letu kama wazazi na ni jukumu la Wizara ya Leba kuhakikisha kwamba wale wote wanajiita maajenti wapigwe msasa na tujue ni kina nani na ni vipi, ni wapi wanapeleka watu na ni nani upande ule mwingine wanaenda kuwakaribisha hawa wasichana wetu ambao wanajifanya ama wanaambiwa wanaenda kufanya kazi.
Lakini kitu ambacho kidogo kinaleta uzito ni kwamba Al-Shabaab wamegundua kuna mwanya huo, na kwa nini wakaamua kusema okay, tunahitaji tukachukua wanawake Kenya kuja kuwafanyisha kazi?
Tatizo ni kwamba vile tunajua na hata ni vile yule msichana mmoja ameongea, huwa wanaambiwa kwamba wanapelekwa kazi Uarabuni. Huwa kwanza hawaambii kwamba wanapelekwa Somalia. Na kwa sababu tumejua Wakenya wengi na Waafrika wengi huwa wanaenda Uarabuni kufanya kazi, wasichana wetu wakiambiwa kwamba ni Uarabuni wanapelekwa, wengi huwa hawafahamu ama hawajui kwamba sio Uarabuni wanaenda, ni Al-Shabaab wanapelekwa. Wakati wamefika kule Lamu ama kokote ambapo wameenda, kama ni Garissa, ndio wanagundua kwamba sio Uarabuni walikuwa wanapelekwa. Na ndio sisi tunatilia maanani ya kwamba lazima serikali, hata kama ilipitisha sheria, lazima serikali ihakikishe kwamba hawa wote ambao wanajiita maajenti wawe ni watu ambao wanajulikana, maafisi zao zijulikane zinafanya ziko wapi, ni kina nani wanafanya nao hizi kazi nje ya nchi. Ndio wasichana wetu kwa sababu ya matatizo ya kijamii na kihela wasiwe bado wanavutiwa kwamba wanapelekwa Uarabuni na kumbe wakifika Lamu ama Garissa usiku wanachukuliwa na kwenda kufanywa maabusu.
Bwana Simiyu Werunga, asante sana kwa kuweza kuzungumza nasi. Najua ni swala pana sana, lakini muda umetupa mkono. Shukran sana. Kutaka taarifa zaidi na maelezo kuhusiana na taarifa hiyo ya Ann Soi unaweza kuipata kupitia simu yako ya mkononi moja kwa moja kupitia bbcswahili.com.
Namna sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Mawaziri wa nchi zinazozalisha mafuta kwa wingi duniani OPEC wamekubaliana kuongeza muda wa kupunguza uzalishaji wa mafuta mpaka mwezi Machi mwakani katika harakati za kupandisha bei. Uamuzi wa kuzuia uzalishaji ulishindikana miezi mitano iliyopita. Mwandishi wa BBC wa masuala ya uchumi anasema OPEC inakabiliana na changamoto inapopunguza uzalishaji wake, inasaidia uzalishaji wa mafuta kuongezeka nchini Marekani. Majeshi ya Ufilipino yameupiga mabomu mji wa kusini wa Marawi katika juhudi za kukabiliana na wapiganaji wa Kiislamu ili waachilie huru mateka kadhaa waliotekwa kutoka kanisa la Roma Katoliki. Mapigano yalianza mapema wiki hii wakati wanajeshi wa serikali walipovamia nyumba moja wakimtafuta Isnilon Hapilon, kiongozi wa wapiganaji wa IS wa kundi la Abu Sayyaf nchini Ufilipino. Jeshi la Marekani linasema uchunguzi umebaini kuwa zaidi ya raia 100 wa Iraq katika mji wa Mosul waliuawa wakati Marekani iliposhambulia kwa bomu mji huo mwezi Machi. Pentagon inasema uchunguzi wa kijeshi umethibitisha kuwa shambulio la anga la Marekani kimakosa lilisababisha mlipuko wa pili wa bomu lililokuwa limetegwa na wapiganaji wa IS na kusababisha jengo kubomoka. Naam, matangazo yetu ya redio kumbuka unaweza kuyapata kupitia tovuti yetu bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Uko nami Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Uchunguzi wa BBC kwa mara ya kwanza umefichua taarifa kuhusu wanawake kutoka Kenya waliokimbia utumwa kutoka kambi za wapiganaji wa Al-Shabaab nchini Somalia. Uchunguzi huu wa kipekee uliofanywa na mwandishi wetu Ansoi umezungumza na kundi la wanawake ambao waliathirika na biashara ya kimagendo ya binadamu na kusafirishwa hadi nchi ya Somalia. Leo hii Rais wa Marekani Donald Trump amehudhuria mkutano wa maafisa wa Muungano wa Ulaya mjini Brussels nchini Ubelgiji, huku kukiwa na tofauti kati yake na wenzake wa Ulaya kuhusu masuala ya biashara na mabadiliko ya hali ya hewa. Rais Trump pia amekutana na viongozi wa jumuiya ya kujihami barani Ulaya NATO. Suluma Kasim anatuarifu zaidi.
Donald Trump amewasili katika makao makuu ya Muungano wa Ulaya akiwa amechelewa kwa dakika chache. Amehoji kuhusu mustakabali wa muungano huo. Hii ni ziara yake ya kwanza mjini Brussels. Mwanzo haitokuwa rahisi kwa pande zote. Kwa upande wake, rais wa Baraza la Ulaya Donald Tusk aliutaja utawala mpya wa Marekani kama ni tishio kwa muungano wa Ulaya EU. Hawa ni viongozi ambao kila mmoja ana mtizamo tofauti kwa dunia. Rais wa Marekani anahofia biashara huria na kupambana na mabadiliko ya tabia za nchi. EU inasisitiza umuhimu wa ushirikiano wa nchi za Atlantiki na thamani ya hadhi ya nchi za Magharibi kufanya kazi pamoja. Bwana Trump amesema amekutana na viongozi muhimu katika safari yake hii na pia aligusia ukubwa wa ushindi wake katika uchaguzi. Lakini mkutano huu haukuwa na ile shauku kubwa. Hebu angalia hapa wanavyoondoka, hakuna ile hali ya ukunjufu baina yao. Hii ni ishara kwamba huenda hakuja kuwa na makubaliano yoyote katika mkutano wao wa faragha. Wakati huo huo, katika mji wa Berlin, mapokezi yalikuwa vingine kwa mtangulizi wa Bwana Trump.
One of my favorite partners throughout my presidency is sitting next to me today.
Mmoja kati ya washirika niliowapenda wakati wa urais wangu ameketi karibu nami leo hii.
Chancellor Merkel has done outstanding work, not just here in Germany, but around the world.
Kansela Merkel, yeye amefanya kazi kubwa sana.
Inaelekea viongozi wa muungano wa Ulaya EU wanaridhika zaidi na rais wa zamani kuliko rais huyu wa sasa. Wanataka kuchukua hatua zenye msingi wa pamoja, zenye uthabiti na sio kwa maslahi tu.
Part of the world community. What I think is most important is that we rally around.
Suluma Kasim, BBC.
Na wakati huo huo, Rais Donald Trump amesema ameshtushwa na habari kuwa Marekani ilifichua kwa vyombo vya habari uchunguzi unaoendelea wa Uingereza juu ya shambulio la Manchester. Rais huyo ameelezea kufichua taarifa hizo kuwa ni hatari kwa usalama wa taifa na ameagiza idara ya sheria kupeleleza tukio hilo. Msemaji wa waziri mkuu wa Uingereza amesema Theresa May alimuuliza Bwana Trump juu ya suala hilo. Awali maafisa wa Uingereza walitangaza kusitisha kutoa maelezo juu ya uchunguzi wa Manchester kwa Marekani. Dayo Yusuf anaeleza zaidi juu ya uchunguzi huo.
Pilkapilka zingine tena. Maafisa waliobeba silaha wameraukia operesheni hii asubuhi, wakifunga barabara zote karibu na chuo kikuu cha Manchester. Wataalamu wa mabomu kutoka jeshini wamefika kuchunguza mzigo uliotelekezwa ambao baadaye walikuta kuwa sio bomu. Msako umeongezeka na watu zaidi kukamatwa, na majeshi yanatafuta kile wanachoamini kuwa mtandao wa mashambulio ya Manchester.
These have been an intense 3 days for the officers and staff of Greater Manchester Police, along with the National Counter-Terrorist Policing Network and UK Intelligence Services.
Hizi zimekuwa siku tatu ngumu zaidi kwa maafisa na wafanyakazi wa idara ya polisi ya Manchester. Tunashirikiana na shirika la kijasusi la kitaifa na kitengo cha kukabiliana na ugaidi.
I want to reassure people that the arrests we have made are significant, and initial searches of premises reveal items that we believe are very important to the investigation.
Nataka kuwahakikishia kuwa wale washukiwa wote tuliowakamata wanasaidia sana katika uchunguzi.
Taarifa zilizotolewa kimakosa kwa shirika la New York Times na maafisa wa Marekani zimeonyesha kwamba bomu hilo lilikuwa na kifaa hiki cha chuma na betri ya hali ya juu. Inaaminiwa kuwa pia kulikuwa na gesi ya hydrogen peroxide inayolipuka na kuchoma. Lakini huko kutolewa kwa habari hizo kumesababisha mtafaruku mkubwa kati ya idara za kijasusi za Uingereza na Marekani. Polisi wa Uingereza wamekataa sasa kutoa maelezo yoyote ya kiintelijensia kwa Marekani ambao wanasema kuwa hawaaminiki. Baba yake mshukiwa Salman Abedi, Bwana Ramadhan Abedi, amezuiliwa nchini Libya kwa uchunguzi. Kwa sasa wachunguzi wanaamini kuna mtandao uliohusika, lakini bado kuna mengi hayajajibiwa kama ni wapi bomu hilo lilitengenezewa na lilitengenezwa na nani. Na huku jamii ya kimataifa ikisubiri kujua matokeo ya uchunguzi, viongozi mbalimbali wameendelea kumimina rambirambi zao kwa raia wa Manchester na Uingereza kwa msiba huu uliowaua watu 22. Dayo Yusuf, BBC.
Naam, katika habari za michezo usiku huu, baada ya Messi kuhukumiwa kifungo, sasa kibao kimemgeukia mshambuliaji huyu wa Real Madrid ambaye waendesha mashtaka wanatafakari wafanye nini. Nitakuwa na habari hiyo na nyingine kadhaa za michezo muda si mrefu kutoka sasa. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Karibu tena, na sasa ni habari za michezo. Na Manchester United imetunukia ushindi wake wa kombe la Europa kwa waathirika wa shambulio la kigaidi lililotokea siku ya Jumatatu. Ushindi wao wa 2-0 dhidi ya Ajax Amsterdam umekuja saa 48 baada ya watu 22 kuuawa katika tukio hilo. Msimu wote wa kwanza wa Jose Mourinho akiwa Manchester United ulitegemea mchezo huu mmoja tu mjini Stockholm. Hata hivyo, licha ya mchezo kugubikwa na simanzi la shambulio la Manchester United, walipata ushindi na kunyakua kombe hilo. Iwapo Manchester wangepoteza mchezo huu, msimu huu ungeonekana kama ni mbovu kwa Mourinho. Na mashabiki waliokuwa wakifuatilia mtanange huo mjini Manchester walipata japo kitu cha kufurahia na kusahau kwa muda majonzi yaliyokumba mji huo. Wakati huo huo, Manchester City na United wameungana kukusanya fedha ambapo timu hizo mbili zimetoa pauni milioni 1. Meneja wa United Jose Mourinho kabla ya mchezo alisema nyoyo zao zipo kwa familia za waathirika, na baada ya mchezo amesema pengine ushindi umeleta faraja japo kidogo.
It takes happiness from our,
Furaha ya ushindi si kubwa. Kama ingewezekana kubadilishana kombe hili na maisha yaliyopotea, tungefanya hivyo mara moja.
if we could, we would change, obviously, the people's life for this cup immediately. We wouldn't think twice.
Mourinho huyo. Mamlaka za soka nchini China zimetangaza kodi ya 100% kwa kusajili wachezaji kutoka nje ya China. Mamlaka hiyo imetangaza 100% kama nilivyosema. Chama cha soka kimesema hatua hii ni kupunguza kasi ya kutafuta mafanikio ya haraka kwa kusajili wachezaji wa kigeni na hivyo kupandisha juu bei za wachezaji. Hatua hii huenda ikaathiri uhamisho wa Rooney na Costa wanaodhaniwa kuelekea China. Cristiano Ronaldo anakabiliwa na uwezekano wa kushtakiwa kwa kosa la ukwepaji kodi. Waendesha mashtaka nchini Spain wamewasilisha jalada la Ronaldo katika ofisi ya kodi ambayo itaamua iwapo mashtaka yafunguliwe au la kwa mchezaji huyo wa kimataifa wa Ureno. Taarifa zinasema mshambuliaji huyo wa Real anashukiwa kutolipa kodi ya euro milioni 15 kati ya mwaka 2011 na 14. Naam, huku uchunguzi ukiendelea mjini Manchester, mbio za Manchester za Jumapili zitaendelea kama ilivyopangwa. Zaidi ya wanariadha 30,000 walishiriki mwaka jana katika mbio hizi za kilomita 10. Polisi wamesema wameruhusu mbio hizi kufanyika na hali ya usalama itakuwa ya juu licha ya tukio lililotokea Jumatatu.
Na hatimaye mbio za magari ya langalanga, Sebastian Vettel wa Ferrari ameongoza katika mbio za majaribio leo za Monaco, huku Lewis Hamilton akimaliza katika nafasi ya 8. Vettel ambaye anaongoza mbio hizo katika msimamo alimzidi kwa nukta kadhaa tu Daniel Ricciardo wa Red Bull, huku Hamilton akiwa nyuma kwa zaidi ya sekunde moja. Hamilton aliongoza katika majaribio ya kwanza, lakini ilionekana kupungua mara ya pili. Mbio za Monaco zitakuwa siku ya Jumapili. Mwisho wa habari za michezo. Naam. Nchi zinazoendelea barani Afrika zinahimiza kuwepo na mashirika ya ndege ya ndani ya nchi kuimarisha uchumi, huku idadi ya watu wenye mapato ya kadri ikizidi kuongezeka barani humo, watu wameanza kutegemea usafiri wa ndege za ndani. Lakini nchini Ghana, gharama ya juu ya ukarabati inatishia utendaji kazi wa mashirika ya ndege ya ndani. Alex Muridhi anaripoti zaidi.
Sekta ya usafiri wa ndege za ndani nchini Ghana imekumbwa na changamoto katika kipindi cha miaka michache iliyopita. Hapo awali mashirika matano ya ndege yalihudumu ndani ya nchi. Hivi sasa kuna mawili tu na Stabo ni mojawapo. Shirika hilo la ndege lilianza shughuli nchini Ghana mwaka 2011, lakini imekuwa vigumu kuendeleza shughuli zake.
Aircraft spares are the most expensive you can get anywhere in the world.
Vipuri vya ndege ni ghali sana.
The engine can cost over 200,000, 500,000, sometimes even $500,000.
Vipuri hivi ni ghali zaidi duniani na injini hugharimu zaidi ya dola 200,000 na hata wakati mwingine 500,000.
So if you bring such equipment into Ghana and you don't have to pay duty, can you imagine that?
Hivyo basi ukiingiza vifaa nchini lazima ulipe kodi.
So, I mean, it's not done anywhere in the world. So now governance about, we don't want to have to pay all these duties.
Tukileta vifaa kama hivi hapa Ghana kisha tulipe kodi, hebu fikiria.
Shirika la ndege la Amtrak limesimamisha shughuli zake kwa muda ili kupanga upya utendaji kazi wa kampuni ili waweze kuwa na ushindani zaidi. Ingawa serikali imeondoa baadhi ya kodi zinazotozwa vyombo vya anga, nauli ya ndege ingali ghali. Idadi ya abiria wa ndani ya nchi pia imeshuka kwa asilimia 41 katika kipindi cha miaka miwili. Kushuka kwa thamani ya sarafu ya Ghana dhidi ya dola ya Marekani imesababisha kupungua kwa abiria. Pia vituo vya ndege za ndani wakati mwingine huwa na msongamano mkuu kwa sababu ya ukosefu wa nafasi. Raia wa Ghana wanailaumu serikali kwa kushindwa kuhakikisha kuna hali nzuri kwa mashirika ya ndege za ndani kustawi. Serikali imesema ina mipango ya kubadili mambo. Huku watu zaidi barani Afrika wakitegemea usafiri wa anga, Umoja wa Afrika umetoa wito kwa serikali kufungua anga ya nchi zao ili kuyasaidia mashirika ya ndege barani.
80% of traffic that is operating in Africa is and our countries and our companies are still closed, and the issue of open sky has not been adopted and has not been implemented as we hope.
Asilimia 80 ya mashirika ya ndege yanayohudumu barani Afrika si za Kiafrika. Nchi zetu na mashirika yetu yamefungwa. Swala la anga za nchi kuwa wazi kwa usafiri wa ndege halijatekelezwa kama tulivyotarajia.
Hadi hatua hizo zitakapochukuliwa, itabidi mashirika ya ndege za ndani kutafuta njia bunifu ya kupata faida ikiwa watasalia katika biashara hii. Alex Mureithi, BBC.
Namna sasa tusome ujumbe wako kuhusiana na taarifa yetu kuu hii leo ya wanawake wa Kenya waliopelekwa Somalia. Bernard Kabani wa Kilifi anasema umefika wakati kwa Rais Uhuru Kenyatta kufikiria jinsi ya kukabiliana na kundi la Al-Shabaab. Aisha Rashid Kisava anasema poleni sana wanawake wanaolazimishwa ngono bila ridhaa yao, anasema inatia huruma. Na Johannes Kabalaza anasema hawa Al-Shabaab kwa kweli ni tishio sana, maana wamefikia hatua ya kuchukua wanawake wa Kenya kwa ajili ya ngono. Asante sana kwa ujumbe wako huo ambao umetuandikia. Naam, na hatimaye umewahi kusikia kuhusu mchezo wa gofu haitumii fimbo lakini miguu? Tizama hiyo. Hapa ni Uingereza ikicheza na Marekani katika mchezo huu wa kipekee kabisa. Wanatumia miguu, wanawake na wanaume wanacheza, na kama unavyoona hapo ni wa kipekee kabisa. Naam, mwisho wa Dira ya Dunia usiku huu wa leo. Mimi ni Salim Kikeke na watakieni usiku mwema. Alamsik.